Naam, wa sunnati rasulillah, si ndio? Allah ajalie ni wenye kuieneza nashr tauhidillah wa sunnati rasulillah wal qada'i ala al bid'i wal khurafat. Na Allah pia ajalie ya Sheikh al-Imam Ibn Baz pamoja na wanafunzi wake wawe ni wenye kusimamia jambo la kuimaliza na kuitokomeza bid'a na mambo ya uzushi. Al-khurafat ni mambo ambayo la dalila alaiha, ni mambo ya kutungwa, kufata kibubusa. Allati, mambo ambayo hadharana minha Rasulullah, bwana mtume ametutahadharisha nayo na kutukataza mambo hayo. Inna Allah tabarak wa taala, nadhani hadithi ziko nyingi zinazokataza bid'a na khurafat, ziko nyingi. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa ghayriha. Inna Allah tabarak wa taala arsala Muhammadan, Sheikh anasema hakika Allah amempeleka Muhammad rahmatan lil alamin, aliyakuwa ni rahma kwa walimwengu. Yale mafunzo aliyokuja nao ni rahma kwa walimwengu wote, rahma kwa wanadamu, rahma kwa majini, rahma kwa wanyama, rahma kwa wadudu, rahma kwa miti, rahma kwa kila kilimwengu. Yale mafunzo yake bwana Mtume sasa. Tumeelewana vizuri? Naam. Waliyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, na ili apate kuwatoa watu kutoka katika viza. Dhulumati imekuja kwa wingi, visa vingi, kuwapeleka katika nuru ni moja. Hakusema anwar, nuru ya Uislamu. Fabalagha risalata, bwana mtume alifikisha ujumbe. Balagha risala, alifikisha ujumbe. Wa adda al-amana, na akafikisha amana. Amana aliyopewa ya kufikisha ujumbe, bwana mtume aliifikisha. Tumeelewana vizuri? Aya ziko nyingi, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika. Bwana mtume alifikisha ujumbe. Na siku ya Arafa aliyohiji bwana mtume alisema kwa bwana mtume, ewe Allah, mimi nimefikisha, Allahumma fashhad. Anauliza watu, je, hal ballaghtu? Watu wanasema ndio. Ikateremka aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wa akhraja Allahu bihi an-nasa, na akawatoa Allah watu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min adh-dhulumati, kutoka katika viza, ila nuru, kuwapeleka katika nini? Nuru. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Salawatullahi wa salamuhu alayhi, sala za Allah na salam zake zende kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakallafana Allahu bil imani bihi, na Allah akatulazimisha, akatukalifisha, akatulazimisha kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ta'atihi, na kumtii, wa tibaihi, na kumfata salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa inna sa'adatana, kwenda pamoja, wa inna sa'adatana, na hakika wema wetu sisi, kufanikiwa kwetu sisi, furaha yetu sisi, maisha mazuri yetu sisi, fi dunya wal akhirah. Neno saada mlitafsiri kwa neno zaidi ya moja, yote kwa maana sawa. Saada ni kuishi mtu kwa wema, kwa furaha na maisha mazuri. Yote maisha yetu mazuri ya dunia na akhira, mutawaqifatun ala ta'atihi, yamesimama juu ya kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tasdiqihi, na kumswadikisha. Kusadikisha mnaelewa nadhani eh? Naam. Watibaihi, na kumfuata salawatullahi wa salamuhu alayhi. Walidha, kwa ajili hiyo, hathana Allahu, ametusisitiza sisi Allah tabaraka wa taala, Allah mwenye kheri nyingi, wa taala, na aliyetukuka na kuwa juu, fi ayatin kathiratin, ametusisitiza na kutihimiza, fi ayatin kathiratin, Kwenye aya nyingi ala taati hadha ar-rasul, ametusisitiza na kutuhimiza kumtii huyu mtume sallallahu alayhi wasallama, watibaihi, na kumfata, wahadharana fi ayatin, na ametutahadharisha kwenye aya nyingi, min maasiyatihi, ametutahadharisha na jambo la kumuasi bwana mtume, wa mukhalafatihi, na kumkhalifu bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, watawaada mukhalifihi binnari, na Allah amemuahidi mwenye kukhalifu au wenye kumkhalifu bwana mtume, amewaahidi moto. Wa na'udhu billahi min dhalika, na tutaka hifadhi kwa Allah na hilo, yani jambo la adhabu ya moto. Falnahdhar, Sheikh anasema basi tutahadhari sisi kula alhadhar, hadhari yote, kama tutahadhari, kutahadhari kwa moja kwa moja kabisa, min mukhalafati hadha ar-rasul, kutokamana na kumkhalifu huyu mtume sallallahu alayhi wasallam alkarim, mtume mbora sallallahu alayhi wasallam, fi ayi shay'in, katika jambo lolote, min ash-shu'uni, katika mambo, jambo lolote watakao utahadhari kumkhalifu na kumwasi bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Walnaj'al, na tujalie, nasba ayunina, mbele ya macho yetu, qaula Allah ta'ala, qaula Allah tabarak wa ta'ala, tuiweke, tuijalie, tuiweke mbele ya macho yetu kauli yake Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah, shikamaneni na dini ya Allah, wala msifarqiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, nakumbukeni neema ya Allah juu yenu. Idh kuntum a'daa, pale mlipokuwa maadui, fa'alafa baina qulubikum, Allah akaunga kati ya nyoyo zenu, mkawa mwenye kupendana baada ya uadui. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa nyinyi kupitia neema ya Allah ambayo ni huu Uislamu na kuletwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mkawa ni ndugu. Kumbukeni huko. Sheikh Rabii rahmatullahi ta'ala alayhi amesema aya hii tuweke mbele ya macho yetu wakati anautoa muhadhara huu mbele ya Sheikh Ibn Baz pamoja na wanafunzi wake, aya ambayo yatuhimiza kushikamana na dini, tusifarikiane kwa kuiacha dini, na tukumbuke kwamba Uislamu ndio ambao uliwaunga watu baada ya uadui. Sisi hapa tumekutana kwa sababu ya Uislamu. Wewe na huyu ni ndugu, hata kama hamkuzaliwa tumbo moja au hamkutoka kwa baba mmoja. Ule waunganisha ni udugu wa Uislamu. Huu ni udugu una nguvu kuliko udugu wa nasabu. Tuelewana? Na aya hii walikuwa wanakumbushwa kwa sababu kulikuwa kuna viashiria vya mfarakano kwa sababu ya ubaguzi ambao Sheikh Rabi' mwisho atataja hadithi. Kwa kama kumbukeni neema ya Allah, mlikuwa maadui Aus na Khazraj, mnapigana makabila kwa sababu kuna mtu alikwenda kumpiga moja katika kabila, mmoja katika Muhajirina, wengine Ansar. Pia kulitokea fitna hizo, huyu akampiga mtu nyuma ya mgongo wake, ikawa fitna kubwa, watu wakaanza kuitana ya lal ansar, ya lal muhajirin, watu wakawa wanaitana. Sasa matamko ni mazuri, maneno mazuri, lakini yalipotumika hapa yakatumika katika sura sasa ya ubaguzi na kutaka kuamsha hisia. Tumeona vizuri? Aya zikateremka kuwakumbusha neema, wasirudi walikotoka, watazame Uislamu namna ulivyowakuta maadui wanapigana kwa kitu kimoja. Tuko pamoja? La yastaqimu amru hadhihi al-umma, haiwezi likawa sawa likasimama sawa sawa jambo la umma huu illa bitaati hadha ar-rasul, isipokuwa kwa kumtii nani? Huyu bwana mtume sallam. Tusitafute mchawi Waislamu, bwana Waislamu sasa hivi hatuna nguvu. Jambo la umma huu haliwezi kuwa sawa illa kwa kumtii nani? Bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wattibaihi, Na kumfuata bisidqin, kwa ukweli, wa ikhlasin, na kutakasa nyoyo zetu kwa usafi wa nyoyo zetu, tuwe wa kweli katika kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal i'tisami bima jaa bihi, na kushikamana na yale aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hablillah, hablillah itakuwa ni badali. Hii badali hii yatoka wapi? Bima jaa bihi, bi ile ba'u ya jar, bima jaa bihi, kushikamana na yale aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hablillah, ambao hayo aliyokuja nayo Bwana Mtume ndio kamba ya nani? Ya Allah. Kwa habli inakuwa ni badali ya yale aliyokuja nayo Bwana Mtume, kwa inakuwa ni majrur. Umeelewa? Wale wengine wanavyuo, wengine watu wa elimu, umeelewa? Kwa tunasoma wal i'tisami bima jaa bihi hablillahi, alafu pia kitabi, baadhi ya nusu kitabu pia imetoa kasra, kitabillah. Hiyo habli yenyewe ambayo ndo alokuja nao Bwana Mtume ni kitabu cha nani? Cha Allah, wa sunnati rasulillah, nao ni sunna ya nani pia? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Narudia, wal i'tisami bima jaa bihi hablillahi kitabillahi wa sunnati rasulillah, na kushikamana na yale aliyokuja nao Bwana Mtume, kamba ya Allah ambao ndio kitabu cha Allah na ni mwenendo wa nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo zote ni badalul kulli min kulli, zinaitwa badalul kulli min kulli. Wale wanavyuo ambao pia kidogo wamepita, au wale wengine watu wa madrasa, wale mnaoanza sasa, au tuacheni sisi, wewe shika hiyo tarjama tu, sawa? Haya, kwa kushikamana na kitabu cha Allah, kushikamana na sunna ya Bwana Mtume, maana yake ndio kushikamana na hablu nini? Hablullah. Kwa pia mashehe mtakiwa muelewe, shekhe akisoma wa'tasimu bihablillah, hii hablullah ndio nini? Kweli mwatuita kwenye umoja, lakini umoja huu atakuwa tukutane wapi sasa? Makutano yetu ni wapi? Kwenye kamba, au sio? Kamba yenyewe ni nini sasa? Kitabullahi wa sunnati rasulillah. Sawa, wa'tasimu bihablillah, wewe wakohoa, mimi kukohoa nasema bidaa. Wa'tasimu bihablillah, wewe wapiga dufu, mimi nasema dufu alifai kwa wanaume. Wa'tasimu bihablillah, wewe unatukana masahaba, mimi siwatukani masahaba. Vipi tutakutana kwenye hiyo kamba? Tutakaaje kwenye kamba hiyo? Na kamba yenyewe ni kitabu Allah na sunnati rasulillah. Kitabu cha Allah wewe hukitaki, sunna huitaki. Mimi nataka kitabu, mimi nataka sunna. Vipi tutakaa pamoja? Itakuwa ni urojo huo. Umeelewa? Urojo ya kutana, pana mshikaki pale ndani. Mshikaki asili yake tofautiana na yai, lakini vimekaa pamoja. Pana na kachori, pana na bajia ya dengu, pana na zile crisps zile chenga chenga, wasikia raha. Urojo sawa. Mambo ya mix hayo. Kwenye dini hakuna formula za urojo. Hablullah, tuje kweli kwenye hablullah. Na usijifanye wewe wajua dini kuliko masahaba. Watu wana Harawan walipojitenga na masahaba wako hai, alikwenda Ibn Abbas kuwafanyaje? Wanasihi. Wale waliorudi wakakaa na masahaba, walioendelea walifanyaje? Walikwenda zao na ikasimama vita ya kuwapiga. Hakuna mambo atasimu tu huko katika batili alafu tutasomea na aya tu atasimu. Utakuwa hujaelewa aya. Umeelewa ile fahamu salaf eh? Umeelewa fahamu salaf eh? Ingekuwa masalafu wameelewa aya hii kama mashehe hawa, wengewaacha wale jamaa wana Harawani. Ah bwana waachie. Sote tunasema la ilaha illa Allah. Tuache tofauti zetu, si ndio maneno yao? Tusitupilie mbali itikadi zetu, tofauti za kiitikadi. Maneno gani haya? Maneno ya batili kabisa. Mwanaelewa jamani? Haya. La yumkin, Sheikh anasema haiwezekani an taquma qaima, kusimama chochote kinachosimama li umma, kwa umma huu, illa bihadha, isipokuwa kwa haya. Kitaka maendeleo, mtaka jambo hili liende mbele la Uislamu, kama watu hawakusikamana na kitabu cha Allah na Sunna, hakuna kitachosimama. Falna'tasim bihablillah, Sheikh asema tushikamane na kamba ya Allah tabaraka wa taala jamia, sote, afradan, mtu mmoja mmoja, wa jamaati, na makundi makundi, shuuban, mataifa mbalimbali, wa hukumati, na serikali, watu wote washikamane na nini? Hablillah. Peke yako Tuko hapa pamoja sisi, hii ni jamaa tumekusanyika sote tushikamane na kitabu cha Allah, serikali, taifa, kwamba bwana sisi ni Wazanzibari, shuubu hiyo, tushikamane na kitabu cha Allah na sunna ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa. Naam. Yajibu an na'tasima bihablillah, inapasa tushikamane na kamba ya Allah tabarak wa taala. Wala yarda minna rabbuna, na haridhi hata turidhia sisi Mola wetu, illa bihadha, isipokuwa kwa hili, an na'tasima bihablihi, tushikamane na kamba yake, wa an nashudda ala hadihi, na tung'ang'anie kwenye ule mwongozo wa Bwana Mtume sallam, wa hadi Rasulillah, na mwongozo kwenye mwongozo wa Allah na mwongozo wa Bwana Mtume sallam, wa hadi khulafai, na mwongozo wa makhalifa ar-rashidina, khalifa ambao ni ar-rashidina walioongoka, bin nawajidh. Tung'ang'ane, tushikamane au tushike kwa meno yetu ya nini, ya magego ya mwisho. Wa anna shudda, tumeanzia hapo, tushike, tung'ang'ane, tukamate. Tukamate nini? Hadihi, hadullah, wa hadi rasulihi, na mwongozo wa nani? Wa mtume wake, wa hadi alkhulafai, na mwongozo wa makhalifa ar-rashidin. Tushike na tung'ang'ane kwa kutumia nini? Bin nawajidh, kwa meno yetu ya magego ya mwisho. Maana hiyo ni kinaya, kinaya ya kwamba lazima tushikamane madhubuti, kama vile mtu anaposhika kitu kwa meno yake ya hapa anapong'ata. Kama ausana bidhalika Rasulullah, kama alivyotuhusia kwa hilo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi gani? Hadithi ya Irbad ibn Sariya, sawa sawa, ambayo tumetangulia kuisoma, Addu alaiha bin nawajid. وبالإضافة na kuongezea, Sheikh anasema ila alayati, aya allati asharna ilaiha, aya ambazo tumeziashiria juu. Ziko aya zimeashiriwa za kumfuata mwenendo wa Bwana Mtume. Allah ametukataza tusimuasi Bwana Mtume, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri. Aya ziko mbalimbali, wa atiu Allah wa atiu ar-rasul, ma atakum ar-rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ukichukua ahadithi hizi na aya hizo utapata kwamba ni wajibu wetu sisi kufuata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha amrun adhim, hili ni jambo kubwa. Wa nahnu al'an, na sisi hivi sasa, nara al-ummata, tunauona umma, tafarraqat wa tamazzaqat, umma umegawanyika, umepasuka pasuka. Tafarraqat, umegawanyika makundi, tamazzaqat, umechanika chanika na kupasuka pasuka. Wa masirru fi dhalika, na siri katika hilo ni ipi? Siri ya umma huu, sikizani shekhe vizuri, siri ya huu umma kupasuka hivi makundi kama mnavyoona hivi sasa, siri yake ni nini? Anasema innahu ittiba'u al-ahwa, innahu, akasi vinginevyo ni kufata hawa za nafsi. Sababu kubwa ni watu kufata utashi na hawa za nafsi zao na maono ya nafsi zao, wakaacha kitabu, wakaacha sunna ya nani? Ya Bwana Mtume sallam, wakaacha mwongozo wa makhalifa waongofu. Waliyadhu billah, Allah tuhifadhi na hilo. Lau hakamna Allah, Sheikh anasema lau tungemfanya Allah ndio hakimu wa rasulahu, na mtume wake, fi qadaya alkhilaf, katika kadhia zote za khilafu watu walizotofautiana, la yumkinu an yastamirra abada, haiwezekani jambo hili la umma kugawanyika na hii khilafu ikaendelea kama sisi tungemfanya Allah ndio hakimu na mtume wetu ndio nani? Ndio hakimu alayhi salatu wassalam. Walakin alistimrar, lakini huko kuendelea, walakin alistimrar, lakini huko kuendelea, dalilun, ni dalil, au walakin alistimrara, kama lakini itakuwa ni mushaddada, walakin alistimrara, lakini huko kuendelea, lakini huko kuendelea, dalilun, ni dalili, ala anna kathiran minan nasi, kwamba watu wengi yattabi'una ahwaahum, wanafuata nini? Hawa, utashi, matamanio ya nafsi zao. Wayarkabuna ruusahum, na wanafanya kibri. Mwarabu akisema rakiba ra'sahu, maana yake takabara, amefanya kibri, waana, amefanya inad. Sheikh anasema walakin Dalilun ala anna kathira min an-nas, ni dalili kwamba watu wengi yattabi'una ahwaahum, wanafata hawa ya nafsi zao, wayarkabun na wanapanda, wayarkabuna ruusahum, na wanavipanda vichwa vyao. Kiswahili chake maana yake ni nini? Wanafanya kibri. Sawa sawa, wanafanya kibri. La yakhda'una litawjihati llah, hawajidhalilishi na kunyenyekea na kujishusha kwenye maelekezo ya Allah tabarak wa taala. Yapi hayo? Fa in tanaza'tum fi shay'in, Allah anasema mnapozozana kwenye jambo lolote mkakhtalifiana, farudduhu ila Allahi war rasul, irejesheni kwa Allah na mtume wake. In kuntum tu'minuna billah, ikiwa mnamwamini Allah wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho. Dhalika, kufanya hivyo, khairun, ndio bora, wa ahsanu ta'wila, na ndio uzuri wa kuyarejesha mambo. Kwa hiyo watu, Sheikh Rabi anasema hafidhahullah, watu wengi wame vipanda vichwa vyao kwa maana ni watu wenye kufanya kibri, hawataki kujishusha mbele ya maelekezo ya Allah. Sisi na nyinyi tunakhtalifiana katika jambo, turudini kwa Allah, kitabu cha Allah, turudini katika sunna za Bwana Mtume. Wakati yuko hai ilikuwa watu warudi kwa Bwana Mtume mwenyewe, leo amekufa, turudini katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala budda min al-ihtikam, fala budda min al-ihtikam, hapana budi watu kuhukumiana lillahi, kwa Allah, wa lirasulihi, na mtume wake, lazima. Wa bihadha, na kwa ajili hii, tanhallu al-khilafat, zitatanzuka khilafu zote, zitatanzuka zile khilafu, zitaondoka na kuwa wazi khilafu, kwa maana mambo haki kuwa dhahir. Wayadhhabu hadha tafarruqu, na hii tafarruqu itafanyaje? Itaondoka. Wayadhhabu hadha tafarruqu watatabaddadu hadhihi alahwa'u, tatabaddadu kwa maana pia zitasambaratika hizi hawa, zitaondoka hizi hawa, utashi wa nafsi na matamanio. Fa idha lam nakun ala hadha almustawa, ikiwa hatukufikia kuwa juu ya mustawa huu, hatukufika katika level hii. Level gani? Ya kuhukumiana kwa Allah na nani? Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hatukufika hapa, fama amamana illa dhiya, hakuna mbele yetu isipokuwa nini? Upotevu. Wama amamana, na hakuna mbele yetu illa dhalal, isipokuwa upotevu. Dhiya ni kupoteza, dhiya ni kupotea, watu wakakosa mafanikio, ndio maana ya dhiya. Fama amamana illa dhiya, hakuna mbele yetu isipokuwa dhiya, kupoteza, kukosa, kuharibikiwa. Wama amamana illa dhalal, hakuna mbele yetu isipokuwa upotevu, wal halak, na kuangamia, wal bawar, bawar pia kwa maana ya kuangamia, fi dunya wal akhirah, duniani na kesho akhira. Wa nahnu wallahi, Sheikh anaendelea kusema, na sisi twaapa kwa Allah, nanamu fi dhilli da'wati salafiyya, tunaishi tunalala, kwa maana tunaishi chini ya kivuli cha da'wa salafiyya. Ad-da'watu salafiyya, unaweza ukaanza na ad-da'watu salafiyya birraf'i, au unaweza kusema ad-da'wati salafiyya, si ndio? Njia mbili zote yajuzu, kwa maana wa nahnu wallahi nanamu fi dhilli da'wati salafiyati, ad-da'wati salafiyati allati, sawa. Sisi twaishi twalala chini ya kivuli cha da'wa salafia, da'wa salafia ambayo kwa hii itakuwa ni badali, ndio utaifanya kwa majrur. Ikiwa ni marfuu itakuwa tena imeanza mambo mengine haya. Ad-da'watu salafiyati au ad-da'watu salafiyatu allati rafa'a rayataha al-imam, ameinyanyua bendera yake al-imamu al-mujaddidu Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah. Katika wakati huu au karne hizi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alifanya kazi kubwa, na ndio maana amekuwa ni adui wa watu wa bid'a, mpaka watu wakifikia tumtaki Wahabi ndio huyu. Kazi aliyoifanya ni kubwa. Nyinyi wanavyuo, nenda kafanye research, Nani Muhammad bin Abdul Wahhab? Hebu kaamue kufanya research. Wenzako walifanya research. Kuna moja katika wanawachuoni Muhammad Khalil Harras alifanya research, man Ibn Taymiyyah. Watu wanasema Ibn Taymiyyah na wajinga gogo la kiwahabi, kuna watu wajinga. Yani Ibn Taymiyyah amekufa mwaka 728. Huyo anaonasibishiwa huo uwahabi kazaliwa mwaka 1115, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Inafaa kumwita Ibn Taymiyyah aliyokufa mwaka 728 kumwita gogo la kiwahabi? Yafaa? Hamjaelewa wanavyuo. Yaani tuchukulie mfano Mwalimu Nyerere ajaliwe ndio kuwa ni mwanafalsafa. Nadhani mnasoma kwa Mwalimu Nyerere pia ni philosophy, eh? Si ndio? Alafu kuwe na mtu kabla ya Mwalimu Nyerere, alafu aseme huyu bwana ni mfuasi, huyu bwana ni mfuasi wa Mwalimu Nyerere. Hamjaelewa? Au umeelewa? Yafaa? Eh? Haifai. Kwa sababu yule aliyonasibishiwa atakiwa atangulie, huyu anaonasibishwa kwake atakiwa afanyaje? Achelewe. Si ndio? Sasa mtu anakuambia Ibn Taymiyyah gogo la kiwahabi. Sasa yeye na Muhammad ibn Abdul Wahhab mbona pana miaka 728 mpaka 1115 ni takriban miaka mingapi? Ha? Lakini mtu ajisemea tu gogo la kiwahabi lilikuwa. Sasa wewe mwanachuo unasikia kama unajua ili jinga wapiga mkasi kwenda mbele. Sasa mtu aweza kuwa akusoma ile elimu lakini akawa ni mtu bright, mtu makini, anaweza kujua. Mtu akusoma sasa inakuwaje aliyotangulia anasibishwa kwa aliokuja? Sababu aliokuja baadaye ndio atakuwa anasibishwa kwa aliyotangulia. Sababu wako na kiwahabi. Sasa huyu bwana alipomsikia Ibn Taymiyyah anatajwa, yeye akaingia maktaba akafanya research, nani Ibn Taymiyyah? Baadaye akatoka na natija, Ibn Taymiyyah alikuwa salafi, na kuanzia siku hiyo Sheikh naye pia akawa nani? Salafi. Na nyinyi hebu fanyeni research, nani Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab? Kama una kigegezi fanya research utamjua ni nani, vitabu alioandika ni vipi, amefanya kazi gani, na kwa nini alichukiwa. Sasa mtu hawezi kuchukiwa tu, kuna sababu. Ima sababu hizo ni hasi au chanya. Ikiwa hasi ina watu wake na ikiwa chanya zina watu wake. Hawezi kuchukiwa tu sababu agawa hela tu, na yule ana sifa yule za mwasha zile hela. Yani kuna mtu akuchukia kwa sababu positive, au hawako viumbe hao? Eh? Wako viumbe, kwa fanyeni research. Sheikh anasema huyu ameinyanyua bendera ya dawa, si kwamba yeye ni mwanzilishi au kaja na jambo jipya. Bendera alikuta wakati wake, ima imeshuka nusu mlingoti au imedondoka kabisa. Sheikh akainyanyua kwa kufanya taalimu na kusomesha watu, kuwarudisha watu katika manhaji salaf, wakati shirkiyat na khurafati zimeenea. Tuko pamoja jamani? Naam. Muhtadhian, hali ya kuwa ni mwenye kufata, fi dhalika, katika hiyo bendera aliyoinyanyua na kufanya da'wa, tariqata ashabi rasulillah. Sheikh Muhammad alfata njia ya masahaba bwana Mtume sallam, wal khulafai rashidin, na makhalifa waongofu, wal a'immati almahdiyin, na maimamu walofata mwongozo, wasadati umma, na mabwana wa umma, fi khairi alquruni, katika zile karne bora. Muhtadhian, hali ya kuwa ni mwenye kufuata wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, tariqahum, njia yao, hadhwa alqudha bilqudha, usawa wa qudha bilqudha. Asili ya qudha ni ugoya unaoekwa katika mshare. Watu wa kizamani wawindaji, ule mshare unapotolewa unakuwa una ngoya huku nyuma zimepangwa. Sasa ile qudha ni ule ugoya, kutoka kwenye ugoya mpaka ugoya. Kwa hadhwa alqudha manake kwa utaratibu alifuata hatua kwa hatua, alifuata mwenendo wa nani? Nukta kwa nukta alifuata mwenendo wa nani? Wa masahaba wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale aimmatul huda. Tuko pamoja? Nani huyo? Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alionyanyua bendera ya da'wa nini? As-salafia. Fil ibada, Sheikh alifata mwenendo wao katika ibada, wal aqida, na itikadi, wasiasa, na siasa, wa fi kulli sha'nin min shu'uni almuslimin, Na mambo yote katika mambo ya Uislamu. Waqadha Allahu 'ala al-abatil, waqadha Allahu 'ala al-abatil wa 'ala al-khurafat. Allah akazimaliza, kwa maana kupitia da'wa ya shekhe yale aliyosimamia kunyanyua bendera, Allah akamaliza batil na khurafati, mambo ya uzushi, wasihiri, uchawi, wadajjal, uongo uongo, washawadha. Shawadha ni mambo ya uongo uongo na hadaa, ambayo pia shawadha inatumika kama sihiri, ambao huu ndio mlango wa masufi wengi na wale wajidai masharifu, wawe masharifu hao wanaoambiwa wana nasabu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia nao wana shawadha nyingi, kwa sababu hao wanaoitwa hiyo istilahi ya masharifu, kwa maana nasabu yao yenda kwa Bwana Mtume, nao asilimia kubwa ni waganga. Uongo kweli? Wanaojinasibisha au wenye nasabu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni watu wa sunna, huwakuti kwa sana bongo hizo, ndio mimi sayyidi, mimi sharifu, mimi kadha. Sheikh Muqbil ameeleza mambo hayo. Niulizwa, sema hizi nisba ya sharifu na sayyidi, hizi nisba ni muhdatha. Wapi ulimuona huyo Al-Husaini mwenyewe akaitwa sharifu au sayyidi na masahaba? Wapi Ali alikuwa akiitwa hivyo? Watoto wao wapi wameitwa hivyo? Ni mambo yamezushwa ili watu wapate mambo yao. Ndio mtu akute ile sharifu kaiandika mpaka kwenye nyumba yake geti pale, sharifu. Lengo nini? Ili ujulikane wewe, haya ujulikane una sababu na mtume, ili iweje kwamba wewe wenda huko kwa wajukuu zake Bwana Mtume, ili baada hapo kwa unakwenda kwenye fakhru bil ansabi, kujifaharisha. Lakini walitumia kupata mambo yao. Kwa huko katika miji huko wanakula sana bata huko. Sharifu bwana huyo, mtu amsalimia mpaka apiga goti. Sharifu bwana kataka mbuzi bwana. Sharifu bwana kasema, ukimsema sharifu bwana anaweza kupindisha ulimi. Sawa sawa. Sasa hawa wengi ni waganga, wakapitia mambo ya sihiri kujifanya wana karama. Unaelewa vizuri? Nyinyi huko hamna masharifu wengi au wapo? Kuna miji hiyo kama ya Mafia wapi, ukenda huko Lamu, Mambrui, Susiu wapi huko watu kwetu huko Pangani, Bweni, utakuwa sharifu bwana yule. Waliona lile jiwe lilikuwa ladondoka akafanya ha, likanasa pale pale. Swala tano sharifu haswali. Karama gani? Karama inakuja kwa mtu fasik. Kwa watu wakatumia shawa. Kwa shekhe alikutana hawa mabwana, ndio maana alipambana nao. Ndio maana masharifu hao wanajiita masharifu kwa hizo nasabu ndio maadui namba moja wasiokuwa watu wa sunna wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Angalieni yule Sharifu Bedi, kila kitu yeye Wahabi huyu, lazima hatoi mawaidha, lazima amtaje Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na Wahabi. Sababu masharifu waganga, makhurafi, watu wa shawadha. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aliyasimamia mambo haya na kupambana nayo kwa jamii. Ndio maana adui namba moja ni yeye. Mpaka watu wakaimba kasida, hatumtaki Wahabi, hatumtaki. Hii kasida huko haijafika au ipo pia? Haya, kule ipo. Tulia nini?